Habari za wakati huu mtazamaji unayefuatilia makala hizi zinazoletwa kwako na Wakala wa Majengo Tanzania maarufu Ijue TBA Mkombozi Wako. Makala hizi zinakuonesha shughuli mbalimbali zinazoletwa kwako na kutekelezwa na Wakala wa Majengo Tanzania TBA. Leo tunaangazia shughuli zinazotekelezwa na TBA katika mkoa wa Njombe. Mkoa huu ni moja ya mikoa mipya iliyoanzishwa na serikali kwa lengo la kusogeza karibu huduma kwa wananchi. Katika mkoa huu, Wakala wa Majengo Tanzania TBA unashughulika na miradi kadhaa ikiwamo ujenzi wa nyumba za viongozi wa serikali kama anavyobainisha Tutu Boniface Lusama, meneja wa TBA mkoa wa Njombe.
Mkoa wa Njombe tunatekeleza miradi minne. Mradi wa kwanza ni wa ujenzi wa nyumba ya mkuu wa mkoa wa Njombe na nyumba ya makazi ya katibu tawala mkoa wa Njombe. Mradi wa pili ni ujenzi wa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Njombe. Mradi wa tatu ni ujenzi wa nyumba za makazi watumishi wa VETA Makete, na mradi wa mwisho ni wa ujenzi wa mabweni na madarasa chuo cha VETA Makete.
Ukiona vyaelea vimeundwa. Miradi ya ujenzi inayotekelezwa na Wakala wa Majengo Tanzania TBA katika mkoa wa Njombe na mikoa mingine Tanzania bara inakuwa bora kutokana na wataalamu ilionao ambao wanafanya kazi kwa weledi.
Jengo letu kusema kweli liko katika ubora mzuri sana, kwa sababu material tunayotumia ni material ambayo ameshafanyiwa testi zote, na grade of concrete tunazozitumia zinakuwa zimefikia, kwa sababu tukishamaliza tu wakati wa kumwaga zege tunachukua sample, tunachukua cube test, tunaenda tuna test. Tukisha test zile result zinatuonyesha kabisa kwamba jengo letu liko katika ubora.
Katika mradi huu sisi tunafuatilia kuhusu kujenga kwamba kufuata contract, kuzingatia ubora, muda na cost. Kwa hivyo tunajitahidi kuendana na jinsi contract ilivyo na specification za contract ambazo zinataka tufanye kwa ajili ya mradi.
Na shauri kama wana miradi wailete, kwa sababu kazi tunaifanya ni nzuri kama unavyoiona, na viwango tunafanya kwa viwango vizuri ambavyo vipo kwenye mikataba ambayo imeandikwa.
Kama ilivyo kwa miradi mingine inayotekelezwa na TBA, wengi wa wakazi wa eneo husika ambalo mradi unatekelezwa wananufaika sana.
Sababu tokea nimeanza hii kazi sijaanza muda mrefu sana, lakini nimeshanufaika, nimenunua bati na sasa na uwanja tayari. Kwa hiyo nategemea muda sio mrefu nianze kujenga nami msingi.
Wanafanya kazi sana na watu wanaohusika katika eneo husika, yaani hawabagui kwamba labda achukue mtu wa mbali au wa nini. Ina maana mradi wanapouweka na watu wanachukua mafundi wa kutoka eneo hilo hilo. Kwa hiyo ndicho hicho ambacho mimi kinanifurahisha. Pia tunaenda nao vizuri.
Serikali ya mkoa wa Njombe inatambua kazi zinazofanywa na Wakala wa Majengo Tanzania katika mkoa huo, kama anavyobainisha kaimu katibu tawala wa mkoa huo Gideon Mwinani.
Utendaji wa kazi kwa Wakala wa Majengo Serikali TBA ni mzuri, unaridhisha, isipokuwa unakabiliwa na changamoto zifuatazo. Zaidi moja, na hasa hali ya hewa. Mkoa wa Njombe unapata mvua kwa miezi mingi zaidi kuliko kipindi cha kiangazi. Msimu wa mvua unaanzia mwezi Novemba hadi April. Na kama miradi hii isipotekelezwa kuanzia Mei hadi Oktoba, itakutana na kipindi cha mvua Muda ambao hawawezi wakatekeleza kazi zao vizuri, na hasa kwa mwaka huu ambapo mvua zimekuwa juu ya wastani. Mvua zimekuwa nyingi, bila shaka zinaleta athari katika utendaji wa siku kwa siku wa miradi hii.
Kila chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho, na hakuna marefu yasiyo na ncha. Na hapa ndiyo tamati ya makala ya Ijue TBA Mkombozi Wako. Usikose kufuatilia makala hizi, kwani mwisho wa makala hii ndio mwanzo wa makala nyingine ijayo. Ama kwa hakika, kwa kazi hii iliyotukuka kutoka Wakala wa Majengo Tanzania TBA, inatosha kusema TBA ndiye mkombozi wako.